Mbunge wa Matungu Peter Nabulindo ametetea safari ya baadhi ya viongozi kwenda Ikulu akisema ni njia mojawapo ya kushirikiana na serikali ili kuleta maendeleo. Akizungumza katika hafla ya iftar alipokutana na Waislamu wa Matungu, Nabulindo amesema kuwa safari yake Ikulu tayari imezaa matunda, huku rais akiidhinisha miradi mbalimbali katika eneo bunge lake ikiwemo ujenzi wa barabara.
Mimi ni mbunge wa upinzani, ODM iko katika upinzani, lakini naenda kukutana na rais kwa sababu yeye ndio mkuu wa nchi, yeye ndiye ako na ufunguo ya store yenye iko na kila kitu ambayo tunahitaji sisi. Si ni kweli? Ule mwenye ako na kitu ambayo itasaidia watu wako, si ndio kwenye unaenda? Na mimi nilisema nitasupport the sitting president ili niweze kuvuta maendeleo ikuje kwa watu wangu wa Matungu. Ukipinga mtu atakupa kitu. Sasa lazima ubembeleze ndio wakubali wakuletee maendeleo. Na mimi nikiingia mahali siingiangi na nusu mwili, naingianga na full body. Mimi niko full body ndani ya broad based government. Mimi sitaki kusimama mguu moja upinzani, mguu moja ndani ya serikali. Mimi niliachana na upinzani, niko ndani ya serikali. Nataka serikali nipangie mambo ya maendeleo. Ama kuna mtu anataka tuende kwa upinzani hapa? Kuna mtu anaendanga kwa kura akipiga hesabu ya kuingia kwa upinzani? Si tunapiga hesabu ya kwenda kwa serikali? Tunapatikananga kwa upinzani kibahati mbaya. Watu ambao tuliwapatia nafasi wakae ndani ya serikali wakaanza kasheshe huko. Tukasema basi kama hiyo serikali yenye mlitafuta hamuitaki, tokeni, sisi wenye tulikuwa tunatamani serikali tuingie hapo, na tumeingia. Sasa vile ninaongea namna hii, mimi na governor tumeamua tuweke mambo yetu kando, tuweke wale watu wa fitina tuwaweke kando. Unajua watu wenye wanaleta hiyo shida ni watu wa fitina. Wako na tumbo kubwa kuliko mimi, wako na tumbo kubwa kuliko governor, lakini wako na fitina. Sasa hawa watu tumeamua mimi na governor tuwaweke kando. Kama kuna shida yoyote, mimi nitakuwa naenda kwa governor tunaongea. Kama governor kuna shida na mimi anakuja tunaongea.